Ujumbe unasema baraka za familia.
I'll have a message that says the blessings of a family.
Sema baraka za familia.
The blessings of a family.
Naomba sauti yako. Ndiyo, baraka za familia. Baraka za familia
The blessings of a family is good health.
ni afya njema. Baraka za familia ni watoto.
The blessings of a family is children.
Baraka za familia
The blessings of a family
ni uchumi wenye nguvu.
is the good economy that is powerful.
Baraka za familia ni amani.
The blessings of a family is peace.
Ni amani ndani ya familia.
It's peace within the family.
Nikizungumza baraka za familia ni neno pana ambalo unahitaji kulifahamu vizuri.
When I speak of blessings of a family, it is a broad word that you need to know it well.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili,
The book of Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya pili, tutaanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 25.
Genesis chapter 2, from verse 18 to verse 25.
Mwanzo sura ya pili
Genesis chapter 2,
mstari wake wa 18 mpaka mstari wa 25.
from verse 18 to 25.
Itasoma katika jina la Yesu Kristo.
I read in the name of Jesus Christ.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Mungu anasema ana wazo, anataka aanzishe familia.
God thought he wants to begin a family,
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atamwitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Sema, lakini hakuonekana.
but no one was found
Naomba sauti yako tena. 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 Wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
to help Adam, who was like him.
Hakuonekana, hakuonekana, hakuonekana.
No one was found.
Anatafutwa mtu, anatafutwa mwanamke wa kumsaidia,
It was found for a woman to help him.
lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Sema, akamletea usingizi mzito. Aha. Akamletea usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Akaufanya mwanamke, akauleta kwa Adamu. Akaufanya mwanamke, akauleta kwa Adamu. Narudia ili uweze kuelewa vizuri. Akaufanya mwanamke, akauleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana asifiwe sana. Nafundisha habari ya familia, sema amina.
I'm teaching of the family. Say amen.
Uwe hai.
Be alive.
Wakati Mungu
While God
anaanzisha wazo la kwanza la kutembea na mwanadamu, halikuwa kanisa, haukuwa msikiti.
was found in the first thought of walking with men, he wasn't the church. It wasn't a mosque.
Wazo la kwanza la Mungu lilikuwa ni familia.
The first thought of God, it was a family.
Lilikuwa ni familia.
It was a family.
Na hakutengeneza familia yenye mgogoro.
And he didn't make a family that had conflicts.
Hakutengeneza familia yenye shida ya fedha.
He didn't make a family that had problems with money.
Hakutengeneza familia yenye mahitaji ya mara kwa mara ya chakula.
He didn't make a family with needs from time to time of food.
Mahitaji yalikuwepo.
The needs were there.
Alitengeneza familia ambayo ina chakula cha kutosha bustanini.
He made a family that had enough food in the garden.
Hakutengeneza familia inayofichana fichana mambo.
He didn't make a family that was hiding the things from each other.
Alitengeneza familia ambayo iko wazi, familia ambayo haikuoneana haya.
He made a family that was open. Family that was not ashamed.
Adamu na Hawa, maandiko yanasema hawakuoneana haya, walikuwa transparency katika maisha yao.
Adam and Eve, the word says, they were not ashamed of each other. They were transparent in their life.
Sivyo kama ilivyo leo, sivyo kama ilivyo sasa.
It is not like it is today. It is not like it is now.
Adamu na Hawa waliishi maisha ya baraka bustanini.
Adam and Eve, they lived a life of blessing in the garden.
Unajua maisha yao yalikuwa ya baraka kwa kiwango ambacho shetani aliwaonea wivu.
You know their life. It was of a blessing to a level that the devil felt grateful for them.
Aliwaonea wivu mpaka anakwenda kuwashawishi, kuwadanganya waende kinyume na maelekezo au na maagizo au kinyume na sheria ya Mungu aliyokuwa amewawekea bustanini.
He felt jealous for them until he went to convince them, to deceive them, to go against the instructions or the instructions or against the law of God. He would put them in the garden.
Mungu ameweka kifo watakapomuasi, lakini shetani kwa hila anataka ageuze sheria ya Mungu.
God had put death, then rebellion. And the devil, he wanted to turn the law of God.
Anawaambia hamtakufa.
He told them, you won't die.
Anajua Mungu mkila tunda hili mtakuwa kama yeye, mtakuwa na mawazo yake, mtafanana yeye.
He know that when you eat this fruit, you'll be like him. You will have his thoughts. You'll be like him.
Kwani hapo mwanzo hawakuwa kama yeye?
In the beginning, were they not like him?
Hawakufanana yeye?
Were they not like him?
Lakini adui anapenda kugeuza.
But the devil changed.
Kumbuka Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale kama sisi tutawalavyo, wakatawale kama sisi tunavyotawala.
Remember, God said, let us make man out of our image and out of our own image, that they rule like us. That they rule like us as we rule.
Sasa nisikilize, kuna roho ya utawala iko ndani yako, kutawala uchumi wako, kutawala fedha zako, kutawala mali zako, kutawala ndoa yako.
Now listen. There is the spirit of reigning that is within you. Reigning in your economy, to reign upon your money, to reign upon your property, to reign in your marriage.
Lakini yuko adui amekupa roho ya utumwa ndani yako.
But there is the enemy that he gives you the spirit of That's why I tell you there is an altar that are holding your life.
Ndio maana nakwambia kuna madhabahu ambazo zimeshikilia maisha yako, hazikupi kuendelea, hazikupi kufanikiwa.
They don't give you to move on. They don't give you to prosper.
Nataka hizo madhabahu leo zikavunjike mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
I want those altars today to be broken here in the name of Jesus Christ.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Hebu jipige kifua, sema mimi sio wa kawaida.
Your chest and say, I am not normal.
Kuna vitu ambavyo adui ameingiza katika familia.
There are things that the enemy has put within the family.
Huwa nasikia uchungu sana ninapoiangalia familia ya mtu wa Mungu inaishi katika vifungo vya nguvu za giza, inaishi katika maisha ya kukosa, wanakula kwa tabu, wanavaa kwa tabu, wanasoma kwa tabu.
I feel bitterness when I look at the family of people of God. They are living in the bondage of the power of darkness. They are living in the life of lacking. They eat in troublesome. They dress up in problems. They are educated in problems.
Unauliza, hivi ndivyo Mungu alivyokusudia?
And you say, is this how God purposed it?
Ukichunguza kwa kina unagundua sivyo Mungu alivyokusudia, lakini kuna hila ya adui imepita katika maisha yao na imewageuza, imewafanya waishi maisha ya dhiki na tabu, kana kwamba Mungu ndiye alivyotaka.
When you search deeply, you see that it's not God, how God purposed But there is the enemy of the devil that has passed in their lives and has turned them, has made them to live a life of poverty that as if God wanted it.
Na wamekuwa na maandiko dhaifu ya kusema Mungu anataka tuishi hivi, Mungu anatupitisha.
And they had weak scriptures of saying God wants us to live like this. God is making us pass through.
Mapito huwa hayazidi miaka mitatu, majaribu hayataki kuzidi miaka mitatu, yamezidi sana majaribu ni miaka 4.
Passing through does not go in 3 more than 3 years. When you pass through, it does not go in 3. If it's more, it's only 4 years.
Kama umepita zaidi ya miaka 3 kwenye majaribu, hayo sio majaribu, huo ni mpango wa kuzimu.
If you've passed more than 3 years in tests, those are not tests. That is the plan of hell.
Leo lazima uharibike.
And today it must be broken.
Leo lazima uharibike.
Today it must be broken.
Leo lazima uharibike.
Today it must be broken.
Hey, sakarababo shakata. Nitaichukua familia yako leo, nitaipeleka mahali Mungu anataka ifike.
I will take your family today. I'll take it to a place where God wants it to reach.
Familia yako haitakuwa ombaomba.
Your family won't be beggars.
Familia yako haitakuwa ombaomba.
Your family won't be beggars.
Biashara yako itapiga mbio kwenye mafanikio.
Your business will take a step in prosperity.
Uchumi wako utapiga mbio kwenye mafanikio.
Your economy will run in prosperity.
Akaunti zako hazitapiga miayo tena.
Your account, they want to run again.
Nazitabiria akaunti zako kuanzia leo, kiwe ni akaunti ya dola ikakimbize milioni, iwe akaunti ya shilingi ikakimbize bilioni.
I prophesy upon your account from today, whether it's a dollar account, it will run to millions. Whether it is account of shillings, it will run to billions.
Sema amen.
Say amen.
Hey! Jesus, I feel power in my heart.
Nasikia nguvu moyoni mwangu.
Mungu amesikia machozi yako, ameona kilio chako.
God has heard your tears. He has heard your cry.
Waliokusonda kwa vidole,
Those who sneaked against you by,
mnamwona yule hakuwa hivi, ana madeni mengi, si kama atayalipa, familia yake inahangaika, si mnamuona alivyo, hakuwa hivi.
he said it was not like this. He has a lot of debt. I don't know if you pay them. You see how he is. He was not like this.
I'm telling you, watakuja kukuona baada ya hapa.
Nakwambia. They will come and see you after this.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Baada ya hapa ndoa yako itakuwa na amani sana.
After this, your marriage will have peace.
Kama mke wako hajawa mtii, atakuwa mtii baada ya hapa.
If your wife was not obedient, she will be obedient after this.
Kama mumeo alikuwa ni mkorofi, atakupenda, atakuwa mwanaume mzuri baada ya hapa.
If your husband was stubborn, he will love you and he will be a good husband after this.
Na haya mambo ninayozungumza, usiniambie inawezekana kweli.
And these things that we're speaking, don't tell me, is it possible?
Naomba uone inawezekana
See that it is possible because
kwa sababu baraka za Mungu kusudiwa ndani ya ndoa haziwezi kudhihirika kwa wingi wake, kwa utele wake, ikiwa kuna mafarakano ndani ya familia.
the blessings of God purpose within the marriage cannot be revealed in its plentiness, by its plentiness, if there is conflict in the family.
Mungu sio wa machafuko.
God is not of dirtiness.
Maandiko yanasema Mungu sio wa machafuko.
God is not of conflict.
Mungu ni Mungu wa amani.
He is a God of peace.
Familia zikiwa na amani, zikamtupa nje shetani, ninawaambia lazima zifanikiwe.
When the family has peace and throws out the devil, I'm telling you, it must prosper.
Lazima zifanikiwe.
It must prosper.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Yako mambo ambayo lazima yazingatiwe ndani ya familia.
There are things that they must be considered in the family.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mambo ya kuzingatia ndani ya familia
There are things to consider in the family,
ili maisha ya wanafamilia yapate kufanikiwa, hasa katika njia za Mungu.
that the life of the family members, they get to prosper, especially in the ways of God.
Mambo ya kuzingatiwa ninaita misingi muhimu
The things to consider, I call them the important foundations
ambayo wengi huwa wanaiacha.
that a lot of them leave.
Na kabla sijaitaja hii misingi muhimu,
Before I list these important foundations, I want to tell you something.
naomba nikwambie kitu kimoja. Wengi wetu
A lot of us
huwa tunaingia katika familia pasipo kujenga misingi kule tulikotoka nyuma.
we get into families without building the foundation where we came from.
Mnapoanza urafiki
When you start friendship,
katika mahusiano, hatimaye uchumba,
in relationship, and in a suitorship,
na uchumba unazaa ndoa, na ndani ya ndoa tumeshaingia sasa, tunatengeneza familia.
and the courtship bears marriage, and when you're in marriage, we make the family.
Hizo ni process hizo.
That is a process.
Wengi wao huwa wanaanza ndoa na kukimbia hizi hatua zingine.
A lot of them start marriage and to run away from the other stages.
Yes, sometimes ni hatari sana,
Sometimes it is very dangerous
kwa sababu lazima kunakuwa na urafiki hapo katikati, na urafiki unakuja uchumba, uchumba unazaliwa ndoa, na ndoa tunaanza kuishi kwenye familia.
because there is friendship in the middle. The friendship comes to courtship, and in courtship to marriage, and marriage, we start living in a family.
Familia ni baba, mama, watoto.
The family is the mother, father, and children.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Sasa kama haujawahi kuyasikia haya na uko ndani ya familia sasa, nimekwambia sifundishi ndoa, nafundisha maisha ya familia.
Now, if you've never had this, and you're in a family now, I'm telling you, I'm not teaching of marriage. I'm teaching you of the life of a family.
Usitegemee kwamba nitakwambia ndani mnatakiwa sijui mtekenyane hapa, huko sipo leo, upako huo sina.
Don't expect me that I'll tell you inside. We are simple today. I don't have that anointing.
Nisikilize mambo ya msingi ya kuyaelewa sasa hivi.
Listen to the important things to understand right now.
Ndani ya familia kuna mambo ya msingi ya imani.
Within the family, there are important things of faith.
Lazima mkubaliane na mke wako, lazima mkubaliane na mumeo.
You must agree with your wife. You must agree with your husband.
Msipokubaliana kukawa na mtafaruku, hamtafika mnakoenda.
If you don't agree and you have conflict, you won't reach where you're going.
Hamtakuja kuwa matajiri wa Mungu.
You won't be the rich ones of God.
Hamtakuja kuenjoy afya ya kiungu.
You won't enjoy the godly health.
Jambo la kwanza
The first thing
ambalo mliwekea msingi,
that you're supposed to make it important:
toba.
repentance.
Toba na masamaha ya dhambi.
Repentance and forgiveness of sin.
Toba na masamaha ya dhambi.
Repentance and forgiveness of sin.
Mkubaliane kwa habari ya toba
You should agree about repentance
na masamaha ya dhambi.
and forgiveness of sin.
Tuishi katika uovu, tuishi katika ubaya dhidi ya Mungu, au tuwe na maisha ya toba.
We should live in sin. We should live in evil against God. Or we should have a life of repentance.
Yaani mwanamume anakosea alafu hayuko tayari kutengeneza.
A husband is wrong and he's not ready to make it up.
Mwanamke anakosea hayuko tayari kutengeneza.
A wife is wrong, not ready to make it up.
Haya ni mambo ya kukubaliana, usichukulie kawaida, kwa sababu ziko familia ambazo zimeamua kuishi maisha ambayo siyo ya toba, siyo ya masamaha ya dhambi.
There are things to agree upon that are normal. There are families that they have decided to live a life that is not of repentance. It's not of forgiveness of sin.
Ni walevi kupindukia, ni wazinzi kupindukia, ni wezi kupindukia, ni wauaji kupindukia, watoa mimba, wala rushwa kupindukia.
They are drunkards. They are adulterers. They are thieves. They are murderers. They are plotters.
Wameamua kuishi hivyo.
They have decided to live like that.
Na akitokea mmoja ndani ya familia, labda baba au mama, anatamani kuishi maisha ya toba na masamaha ya dhambi, huyu mmoja anakuwa adui,
When one appears within the family, maybe the father or mother wishes to live a life of repentance and forgiveness of sin, the other one becomes an enemy.
huyu asiyetaka anakuwa adui.
The one who doesn't want becomes an enemy.
Haya umeyatoa wapi haya?
Where did you get that from?
Unataka kuniharibia vitu vyangu tu hapa.
You want to destroy my things.
Vitu gani nakuharibia? Unataka kuniharibia?
What things am I destroying? You want to destroy this, forgive me, forgive me, God.
Hii ni samee samee, Mungu umetoa wapi?
Where did you get it?
Sasa hivi ni vitu ambavyo usivichukulie kirahisi.
These are things that do not take them simple.
Lazima mkubaliane na mwenzako.
You must agree with your fellow.
Vinaweza kutenganisha ndoa.
They may separate the marriage.
Vinaweza kuweka baraka za Mungu mbali na maisha yenu.
They may put the blessings of God far from your life.
Na wako wengine wanapokosea hawako tayari kutubu, hawako tayari kutengeneza, iwe ndani ya familia kama kwa mke wake au kwa mumewe, au iwe kwa mtumishi wa Mungu, au iwe mbele za Mungu aonaye sirini.
And they are others. When they are wrong, they are not ready to repent. They are not ready to make it up. Whether it's within the family, to the husband or wife, or to the servant of God, or before God of them.
Unajua kuna kutubu kwa mwenzako, alafu kuna kutubu kwenda kwa mtumishi wa Mungu, alafu kuna kutubu kule ambako wewe unafanya peke yako mbele za Mungu.
You know, there is repenting to the other, and there's repenting going to the servant of God. And there is repenting that you do it on your own to God.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa huyu mtu nakuta hayuko tayari, iwe peke yake, iwe kwa mwenzake au kwa mtumishi wa Mungu.
Now this person is not ready, whether alone, whether to the fellow, or to the servant of God.
Na hata kama mwenzake akigundua amekosea na akamwambia umekosea, atasimama kwenye msimamo wake kwamba sijakosea.
And even if the fellow recognizes that he's wrong and tells him that you're wrong, he will stand up and he stand up that I am not wrong.
Sasa athari yake ni nini?
What is the effort?
Kile ambacho Bwana, kile ambacho Mungu amekusudia kuwapa, hamwezi kupata kirahisi.
That what the Lord, that what God had purposed to give you, you cannot get it simply.
Kwa sababu maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Because the word says, know God mostly, that you have peace. That is how good will come to you.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Know God mostly, that you have peace.
Hakuna amani, mema yaliyokusudiwa hayawezi kuja kirahisi.
There is no peace. The good that is planned, the good that is purposed, cannot come simply.
Angalia kitabu cha Ayubu.
Look at the book of Job.
Kitabu cha Ayubu.
The book of Job.
Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21
Job chapter 22 and verse 21
mpaka 22.
to 22.
Ayubu 22, 21 mpaka 22.
Job 22 to 21 to 22.
Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Hebu sema mjue sana Mungu.
Know God mostly,
Naomba sauti yako. Ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
that you have peace. That is how good shall come unto you.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Know God mostly, that you have peace.
Sio mjue kidogo, sio mjue juu juu.
Not know him a bit, not know him randomly.
Na kwenye kumjua sana Mungu ndio hapo tunazungumzia msingi wa toba na masamaha ya dhambi yanahitajika.
And knowing God mostly, that is why we speak of the foundation of repentance and forgiveness of sin that is needed.
Msingi wa toba na masamaha ya dhambi unahitajika.
The foundation of repentance and forgiveness of sin is needed.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Know God mostly, that you have peace. That is how good will come unto you.
Kwa hiyo mema yako yamefungwa kwenye kifungo cha kumjua sana Mungu,
Now your good is bound in the bondage of knowing God mostly,
ambapo matokeo ya kumjua Mungu ni kuwa na amani.
that the outcome of knowing God is to have peace.
Ukiwa na amani, tayari amani inazalisha mafanikio.
When you have peace, the peace brings up prosperity.
Sasa unapokuwa ndani ya familia
Now when you are within the family
na hamna msingi ya masamaha na dhambi,
and you don't have the foundation of forgiveness of sin,
na mmoja akitengeneza mwingine anamchukia mwenzake, amani inapotea ndani.
and one makes it up and the other brings up an enmity that is loosed within.
Amani ikipotea ndani, baraka haziwezi kuja.
When peace is loosed within, blessings cannot come.
Usifurahie migogoro ndani ya familia,
Do not rejoice on conflicts in the family.
iwe imesababishwa kibinadamu au imesababishwa na shetani.
Whether they caused manly or they are caused by the devil.
Migogoro ni sumu ya baraka ndani ya familia.
Conflicts are poison of blessing within the family.
Kuna watu leo wanalaaniwa mpaka makaburini na watoto wao au na wajukuu zao kwa sababu ya migogoro walioizalisha huko nyuma kwenye maisha yao, ikapelekea maisha kuwa duni ya ufukara, na mpaka wanalala mauti.
There are people today, they are cursed even the tribes of their children or their grandchildren because of the conflicts that they back then in their lives. And they've made the life to be stunted of poverty until they slept in death.
Hakuna kitu ambacho wameachia familia, hakuna kitu ambacho wameachia watoto, hakuna urithi ambao wameuacha kwa watoto au kwa wajukuu.
There is nothing that they've left for the family. There is nothing that they've left for the children. There is no inheritance for the children or for the grandchildren.
Kwa hiyo mtoto anakwenda kaburini kwa baba au kwa babu,
You find the inheritance of the grandchildren.
na anaambiwa alikuwa tajiri huyu babu yako,
And you say your grandfather was rich.
baba yako alikuwa na uwezo huyu,
Your father was rich.
maisha haya kwa sababu yako. Ni kama nasema lilaaniwe kaburi lako.
Say, let it be cast in the grave.
Angalia, kuwa mwangalifu.
Be careful.
Lazima kizazi chako.
Your generation.
Huwa napendaga sana maisha ya Wahindi.
I like mostly the life of the Hindus.
Wahindi wakati mwingine huwa napenda kujifunza kutoka kwao, wanavyoendesha familia zao na wanavyorithisha mali kwa watoto wao.
I love to learn from them. The way they move the family, the way they give inheritance to their children.
Leo hii kuna klabu moja hapa Tanzania kubwa, lakini angalia wafadhili wake wa majina yao tangu miaka ya 90. Mimi nasoma, unasikia jina hili, jina mpaka leo jina lile bado la mfadhili nafanya nini? Linaendelea. Lakini unaambiwa alikuwepo sijui babu yake, sijui baba yake, sijui baba mkubwa, akaja nani, akaja nani, mpaka yeye kijana. Sasa fikiria wanavyoishi, na ukienda kwenye biashara zao ni hivyo hivyo, wako wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana.
Just think. When you go to the businesses, this is the same. They give inheritance to each other. They give inheritance to each other.
Sasa wewe unamrithisha nini mwanao?
What do you give inheritance to your child?
Magomvi, mafarakano, kuachana,
Conflicts. Conflicts. Divorces.
matusi, kumuita mke wako kinyago.
Insults. Calling your wife a sculpture.
Familia ndio inarithi vitu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku muda wako umeisha wa kuishi, wajukuu na watoto wanakwenda kulani kaburi.
The family inherits it. At the end of the day, your time of living is ended. The children and the grandchildren, they are going to be cast in that.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
May God help us.
Msingi wa pili,
The second foundation,
imani.
faith.
Msingi wa imani.
The foundation of faith.
Tunasimama katika imani ipi?
Which faith do you stand on?
Uislamu ni imani. Ukristo ni imani.
Christianship is faith.
Uhindu ni imani.
Hinduism is faith.
Jah people, Rastafari, Haile Selassie ni imani. Mnasimama katika imani ipi?
Which faith do you stand on?
Hata walio katika uchawi, imani.
Even those in witchcraft have faith.
Mnasimama katika imani ipi?
Which faith do you stand on?
Mkubaliane.
You should agree.
Baada ya kukubaliana katika eneo la toba, katika imani sasa
After agreement in the place of repentance, in faith now.
mnasimama katika imani ipi? Imani mtakao ni imani namba moja itawapeleka mbinguni, maana nyinyi hamkujiumba wenyewe,
Which faith do you stand? Make sure it is the faith that is number one that will take you to heaven. Because you didn't create yourself.
mmeumbwa na Mungu.
You were created by God.
Mnaishi duniani hapa kwa kitambo, ninyi ni wageni duniani.
You live on earth. You are just visitors on earth.
Mwisho wa siku mtakapomaliza safari duniani hapa, safari ikiisha, mkamuone Mungu mbinguni.
At the end of the day, when you conclude your journey on earth, when the journey ends, you see God in heaven.
Kwa hiyo imani mnapokubaliana iwapeleke
That is when faith agrees. It should take you
kwenye destiny nzuri.
to a good destiny.
Tuna vituo hivi wanadamu, vituo vingapi?
We have two stops as men.
Viwili. Mbele yetu tuna vituo vingapi?
Before us, we have two stops.
Viwili. Tuko safarini, tuna vituo viwili mbele.
We are on the journey. We have two sessions or stops.
Kituo cha kwanza ni mbinguni, cha pili jehanamu ya moto.
The first stop is heaven. The second one is the hell of fire.
Cha kwanza ni mbinguni, cha pili jehanamu ya moto.
The first one is heaven. The second one is the hell of fire.
Kubalianeni kwa msingi wa imani ambayo itawapeleka mbinguni.
Agree in the foundation of faith that it will take you to heaven.
Safari ikiisha kufumba na kufumbua, uko mbinguni.
When the journey ends, open, close it up, you are in heaven.
Ni afadhali uwe na imani hiyo ya kuwa na uhakika wa mbinguni, hata kama imani yako ni butu.
It is better you have that faith of having assurance of heaven, even if your faith is blunt.
Yaani unasema nani alienda akarudi akatuambia?
And you say, who went there and came back and told us?
Basi amini hivyo, ikitokea ukaikuta umwambie Mungu asante.
Just believe that. When it happens, you find it, say, thank you, God.
Na usipoikuta unasema hapo tele habari.
And if you don't find it, you say, it's gone.
Kuliko uipotezee alafu kufumba na kufumbua, kituo chako ni kwenye moto wa milele.
More than going against it. And then when you shut and close and open up, your station is in the hell of fire.
Ni hasara kubwa kwenye maisha yako,
Eternity of it is great loss in your life.
ni hasara kubwa. Kwa hiyo kubalianeni misingi ya imani.
It is great loss. So agree in the foundation of faith.
Kuna misingi ya imani mingine
There are other foundations of faith.
inakutia kwenye kifungo cha kutokubarikiwa.
They put you in bondage of not being blessed.
Usifanye hiko, usifanye hiko, usiombe hivyo, usiombe hivyo, usitumie hiko, usitumie hiko.
Do not do this, do not do that. Do not pray like that. Do not use that.
Angalia misingi ya imani ambayo inakupeleka pia kwenye baraka.
Look at the foundation of faith that it takes you to blessings.
Maombezi, maombi ambayo yanakupeleka kwenye baraka zako.
The prayers that they take you to your blessings.
Hiyo ni misingi mizuri ya imani.
These are the good foundations of faith.
Imani zenye mafunuo, imani zenye maono sahihi ya kuyafuata.
Faith that has revelation. Faith that has the right vision to follow.
Imani ambayo maono yako yanauawa, yanakufa, haifai kwenye familia.
The faith that your vision is killed is not fit in the family.
Imani ambayo inakataza
The faith that denies,
hata Mungu akiongea na wewe ndani akwambia, mwanangu, chukua hiyo maji haraka, ingiza kidole, uko peke yako chumbani, ingiza kidole kwenye maji mara tatu, alafu kunywa, mwagia nyumba yako, uko mwenyewe.
even when God speaks with you within, that I'll take that water quickly, put the finger, you are alone in the room, put a finger in the water, and then drink it.
Alafu unasema kwenye imani yetu kanisani hii maji tunazuiliwa.
Spill it in your house and you're alone. And you say, in our church, no.
Unaacha, unakufa,
And you leave it. You die.
unakufa, unateketea.
You're consumed.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Sasa mko ndani, Mungu amekwambia wewe chukua maji.
Now you're within, and God has told you, take it.
Prophet hayupo.
The prophet is not there.
Chukua maji, mchungaji hayupo.
Take the water. The pastor is not there.
Chukua maji, askofu hayupo.
Take the water. The bishop is not there.
Chukua maji, shehe hayupo.
Take the water.
Huko wewe na mke wako mnaomba, anakuambia Mungu chukua maji sasa.
You're just you and your wife praying.
Ingiza kidole kwenye chupa, kwenye hayo maji.
And God tells you to go. Put a finger in the water.
Anasema asante Yesu.
Say, thank you, Jesus.
Haya, kunyweni.
Now drink it.
Alafu mwenzako ambaye hamjakubaliana katika imani hiyo anakuambia, ehe, ndio nini?
And your fellow that you haven't agreed in that faith says, what is that?
Ndio nini? Kwani tukimuita Mungu hawezi kujibu?
Can't you call God and answers?
Mpaka tuanze kunyweshana mamaji ambayo umedumbukiza mavidole yako.
Until we start giving each other water that has your fingers.
Tayari fujo, mapambano hayo.
It is a text.
Mimi siamini hivyo vitu bwana.
I don't believe in those things.
Mimi sitaki.
I don't want it.
Lakini wewe umesikia ndani Mungu anakuambia.
But you have heard within God telling you.
Na inawezekana ukifanya wewe mlango unafunguka, baraka zinakuja, lakini mwenzako ambaye amekataa mlango unafunga.
It is possible if you do it, the doors open, the blessings come, but your fellow that is denied, the door closes.
Lazima mkubaliane misingi ya imani ndani,
You must agree the foundation of faith within.
ili ndiyo yenu iwe ni ndio na hapana yenu katika imani iwe ni hapana.
Your yes should be yes, and your no in faith should be no.
Tatu,
Number 3,
msingi wa mabatizo.
the faith of baptism.
Mabatizo, kusilimishana. Ni mambo ya kukubaliana. Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Kuna ubatizo wa kunyunyiza na wa maji mengi ya kuzama.
There is baptism of a pouring and of immersement of water.
Hivi ni vitu ambavyo kwenye familia vinachanganya.
There are things that confuse in the family.
Nenda tu usibatizwe.
Just go, don't be baptized.
Mimi nimeshaenda sibatizwi.
I'm not baptized.
Nibatizwe mara ya pili, nishazamishwaga huko.
I should be baptized the second time. I was already dipped in the water.
Nishanyunyiziwaga. Hivi ni vitu ambavyo vinachanganya, vina uwezo wa kuleta magomvi ndani ya familia.
I was already poured on. There are things that confuse. They can bring conflicts within the family.
Lazima mkubaliane. Kuna ubatizo mwingine wa moto.
You must agree. There is baptism of fire.
Ndio maana mabatizo. Kuna watu wanatengeneza moto kama mic hapa.
That's why it's called baptisms. The people who make fire,
Wanaweka huku mbele,
they put forward
wanaweka majani huku, yanafungwa kama na mpira hivi.
grass, and it is bound there.
Alafu wanawasha kule mbele kama kijinga cha moto kinawaka.
And they light it there.
Wanasema imeandikwa, yeye ajaye atawabatiza kwa moto.
And say it is written, the one who comes will baptize in fire.
Watu wanafujo duniani hapa. Wanafujo.
Kwa hiyo unapita pale wewe, haya unapita unafanywa nenda. Nenda. Mtaunguzwa nywele. Unakuta huyu ndugu anatembea, bwana hapa nywele vipi? Ubatizo. Bwana mbona kipara? Ubatizo huu. Nywele hamna. Sasa I'm not challenging mabatizo ya watu, no. Siko huo upande. Sisemi vibaya wala ninachokizungumza mkubaliane kwa habari ya mabatizo.
You must agree about baptism.
Huyu ana wa maji mengi, huyu ana maji machache.
This one of water and this one of pure water.
Au huyu ana wa moto na huyu ana wa maji mengi.
This one of fire and this one of plenty of water.
Mko ndani.
You're within.
Wa moto anakuambia mimi ndio nina Roho Mtakatifu.
You say, I am the one with the Holy Spirit.
Wa mengi anakuambia yani mimi ndio kama Yesu.
The one with plenty is saying, I'm like Jesus.
Alipotoka tu pale akaingia Yordani, alipoinuka na kupanda, we nini bwana?
When he came out,
Mme wangu hakuna, wewe ndio umekosea.
he
Alisema mtabatizwa kwa moto na mimi ndio nime na moto.
says you'll be baptized by fire.
Na kama sasa nakwambia mimi ndio nilizama kabisa nikazika mwili wote. Hakuna, fungua andiko, fungua na wewe.
Open up the scriptures and they say, open to.
Mkifika hapo, ikifika muda wa chakula, basi twende tukale hali nani chakula chako.
When it is time for food, let's go and eat and say, who shall eat?
Yaani moyo umeshaharibika.
The heart is already dirtified.
Umeshaharibika. Huyu anajiona yuko sawa, huyu yuko sawa, na anamshambulia mwenzake.
This one sees himself right, the other one right. And he attacks the other.
Akitoka hapo,
When he comes out of there,
nafikiria kuoa mwanamke mwingine.
I'm thinking
Kwa nini?
to marry another wife.
Naona yule Mungu hakunipangia mimi. Sio wa kwangu. Lazima nimtafute mtu wa kufanana naye.
She is not mine.
Nafikiria nimpate mwanaume mwingine. Kwa nini? Yule hakuwa mpango wa Mungu kwangu. Ilikuwaje? Kuna yani Kuna nini? Hamna. Yani yule hakuwa mpango wa Bwana. Ukisikia kuwa mpango wa Bwana usifikiri kama vinaanza from nowhere. Mungu awasaidie sana.
May God help you.
Kwa tunapokuja kupita kuvunja hizi madhabahu mbaya kwenye maisha yetu ili kutengeneza baraka, mkitoka lazima mkae mkubaliane vitu vya msingi ili msirudi kule nyuma mlikotoka kwenye ubaya.
So when you come to pass and break these evil altars in our lives, so as to make blessing, when you come out, you must stay and agree on important things. That you don't go back where you come from.
Sema amen.
Amen. Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mkubaliane, je, tuko tayari kuwekewa mkono au la?
You should agree that are we ready to be laid hands on or not?
Na kama tunawekewa mkono na mtu wa aina gani?
And if we are laid hands on, what type of it?
Na nani?
With who?
Ni kila mtumishi?
Is it every servant?
Ni kila anayemhubiri Yesu?
Is everyone that agrees with Jesus?
Au yoyote yule?
Or anyone?
Au mtu maalum?
Or a special person?
Au mtu maalum ambaye mioyo yetu itamchagua?
Or a special person that our hearts will choose?
Halo, mkubaliane.
You must agree.
Unapowekewa mikono
When you lay hands, you're laid hands on,
kuna kitu kinaitwa uambukizo wa nguvu.
there is something called impartation of power.
Uambukizo wa nguvu.
Impartation of power.
Kama nina nguvu za hovyo za ajabu ajabu, nikikuwekea mikono, kama nina roho chafu, roho chafu inakuingia.
If I have strange powers, when I lay hands on you, if I have unclean spirits, the unclean spirit enters you.
Na kama nina roho njema, roho njema inakuingia.
If I have a good spirit, the good spirit enters you.
Lakini kama na wewe ni mwepesi kuwekea watu mikono, kama unamwekea mtu mkono na yule mtu ana roho chafu na wewe ulinzi wako ni mdogo, kuna uwezekano roho chafu ndani ya yule mtu ikatoka ikakuingia wewe.
But if you are simple to lay hands on others, if you lay hands on someone and that person has an unclean spirit and your security is a bit, there is a possibility the unclean spirit within that person comes out and enters you.
Unamwombea mtu ambaye amefungwa na roho ya zinaa
You pray for a person that is bound with the spirit of adultery.
na anakuambia niombee, na mimi nataka niwe kama wewe, initoke.
And he tells you, pray for me. I want to be like you.
Unamwambia tupige magoti, sema Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi naomba unisamee, na mkataa shetani, amen.
It should come out. And you say, kneel down, say, Lord Jesus, I'm a sinner. Forgive me. And accuse the devil and you lay the hands in the name of Jesus.
Alafu unaweka mkono katika jina la Yesu, ninamfungua, ninamuombea awe huru.
I deliver him that he be free.
Pu, pu, pu. Unatoka pale, ile roho inatoka inaingia kwako.
When you come out of there, that spirit, it comes out and enters you.
Ikiingia kwako, alichokuwa anakifanya yeye na wewe unakifanya kwa spidi zaidi ya 200.
When it enters you, what he was doing, you do it in a speed more than 200.
Roho imehama, imekuja kwako.
The The spirit has shifted and has come to you.
Kama wewe una nguvu kuliko yeye, maana yake nguvu yako itabomoa ile roho, itahamisha ile roho, itakwenda mbali.
If you're powerful than him, it means your power will destroy that spirit, will shift that spirit. It will go far away and you'll be safe and you'll be safe.
Yeye atakuwa salama na wewe utakuwa salama. Kwa hiyo mkubaliane kwa habari ya kuwekewa mikono na kuwekea mikono.
So you should agree about laying of hands and laying on hands.
Haleluya. Haleluya. Uwe hai. Uwe hai.
Be alive.
6.
Number 6,
5. Mkubaliane kwa habari ya ufufuo wa wafu.
you should agree about the resurrection of the dead.
Vitu vya msingi hivi.
These are important things.
Ufufuo. Mnajenga familia.
You're building a family.
Familia yetu inasimamaje?
How does our family stand?
Ufufuo wa wafu.
The resurrection of the dead.
Je, mnaamini kwamba baada ya maisha haya ya duniani,
Do you believe that after this life on earth,
baada ya kulala mauti, tutafufuliwa?
after sleeping in death, we'll be resurrected?
Je, mnaamini kwa habari ya ufufuo wa wafu?
Do you believe about resurrection of the dead?
Mnaamini kwa habari ya kiama?
Do you believe about the last days?
Hivi ni vitu vya msingi.
These are important things.
Maana wako wengine ambao hawaamini habari ya ufufuo,
Because there are others who don't believe of resurrection.
kwamba mtu akishakufa amesha kufa, maisha yake ameshafika mwisho, hakuna kufufuliwa wala kupalizwa kwenda mbinguni.
That when somebody dies, his life has reached an end. There is no resurrection or ascending to heaven.
Sasa lazima mkae
Now, you must sit down
mtengeneze upya misingi yenu ya
and make anew the foundation
familia.
of the family.
Sisi ndani ya familia tunaamini ya kwamba kuna ufufuo.
Us within the family, we believe that there is resurrection.
Tunaamini kwamba hata mwanafamilia mmoja akilala atafufuliwa siku ya mwisho.
We believe that when one of the family members sleeps, he will be resurrected in the last days.
Na kuna watu ambao wanasema tukishazika tumezika.
There are people who say, when we've buried, we've buried.
Hebu fikiria wale ambao wenye imani ya Kihindu wanapokuwa mtu wao amefariki,
Just think about those with the Hindu religion. When the person is dead,
wanampaka mafuta yale ya samli, alafu wanakwenda wanamchoma moto.
apply oil and burn them.
Wanamchoma moto kabisa. Wengine wanamchoma, wanamuingiza kwenye mashine maalum, jiko maalum la umeme walioendelea, lakini wengine wanamwekea kuni kabisa.
They burn them completely.
Anachoma moto mpaka ateketea kabisa, anabaki majivu. Na akibaki majivu, wanachukua majivu yale, imani hiyo, wanachukua majivu wanakwenda nayo baharini, alafu wanayatupa kule baharini. Yakienda kule baharini, wanasema basi maji yale ni uhai, na yeye anaweza akatengenezwa kuwa kiumbe kingine huko, akaendelea kuishi. Imani.
Faith.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kuna vitu vingi hamvijui, na hamvijui kwa sababu wakati mwingine sio wadadisi.
There are a lot of things that you don't know.
Sio wadadisi.
You're not researchers.
Nikawa najifunza habari ya familia ya Ibrahim.
I was learning a certain day about the family of Abraham.
Kuna siku niliwafundishaga hapa tena nikawachorea na mchoro kabisa kizazi cha Ibrahim kile kilivyokuwa.
There's a day I taught you, and I drew it completely. The generation of Abraham, how it was.
Familia ya Ibrahim unaona ina wake wawili, ina Sara na Ajiri.
The family of Abraham. You see, it had two wives. It had Sarah and Hagar.
Ingawa Ajiri hakuwa kwa kudumu kwa sababu alikuwa ni house girl.
And Hagar was not of lasting because she was a house girl.
Familia ya Ajiri kwa Sara anapatikana Isaka,
And in Hagar there was Isaac.
alafu kwa Ajiri yule Misri house girl anapatikana Ishmael.
Then there was Ishmael from her.
Lakini ukitafiti kwa kina,
But if you research deeply,
tendo la Ishmael kwenda, amini, la Isaka kwenda kutolewa sadaka kwa Wakristo
the action of Isaac going to give offering to the Christians,
anachukuliwa kama Yesu.
it was taken as Jesus.
Alipopatikana kondoo mlima Moria akachinjwa badala ya Isaka, ulikuwa ni mfano wa Yesu.
And he took the blood of Isaac. It was the example of Jesus.
Lakini kwa ndugu zetu Waislamu hawamzungumzii Isaka ndio alikwenda kutolewa, wanasema Ishmael.
But our brother and the Islam, they don't speak of Isaac, they speak of Ishmael.
Hello? Kwa tumeachana hapo. Kwa ndugu zetu wao chimbuko la Uislamu linatokana na Ishmael, na huku sisi Isaka, lakini mwana wa Ibrahim.
To our brothers, the foundation was from Ishmael, and us, it was from Isaac.
Ila hapo kuna kuchanganya hapa kwa Isaka Ibrahim, kwa Isaka Ishmael, Ishmael Isaka.
But the son of Abraham. But there is confusion here. Isaac and Abraham, and Ishmael and Isaac.
Nimeanza kujifunza Kiarabu.
I've started learning Arabic.
na kuiangalia Qur'ani inasemaje ili watu wangu wawe sawa sawa. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Usijifunze Kiingereza tu. Lazima uwe na uhakika unachojifunza.
You must have assurance of what you're learning.
Umuelewe Mungu amekutoa wapi, anakupeleka wapi.
You must understand where God has taken you and where he's taking you.
Njia sahihi ya kusimama nayo ni hipi?
The right way to stand in.
Vinginevyo utaangamia unakoelekea.
Otherwise, you'll be destroyed where you're heading to.
Na kama hujafanya research sawa sawa na jambo unalotaka kulifundisha au kulisema, usiliseme, nyamaza.
And if you haven't researched well of the thing that you want to teach or speak, do not speak of it. Just keep quiet.
Fanya research yako vizuri ya jambo.
Make your research well of this thing.
Umeridhika na matokeo, liseme.
If you're satisfied with the outcome, and speak it.
Hauna utafiti wa jambo, nyamaza.
You don't have research, keep quiet.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa tukubaliane kwa habari ya ufufuo.
So we should agree upon resurrection.
Ufufuo
Resurrection.
wanafamilia, ili kuepusha migogoro na migongano ndani ya familia.
The family members. So as to restrain from conflicts within the family.
Sita,
Number 6.
tukubaliane kwa habari ya hukumu ya milele.
We should agree upon internal judgment.
Hukumu ya milele.
The internal judgment.
Hukumu ya milele.
The internal judgment.
Hukumu ya milele.
The internal judgment.
Sema tukubaliane wanafamilia.
We should agree as family members
Sema, naomba sauti yako. Sema tena. Juu ya hukumu ya milele.
upon the judgment that is eternal.
Sema tena. Tena. Uwe hai. Uwe hai.
Be alive.
Kuna hukumu ya milele.
There is the eternal judgment.
Tukubaliane, tufundishane kwamba tunayoyafanya haya leo yana hukumu.
We should agree. We should teach each other that what you are doing today, there is judgment.
Yana hukumu.
There is judgment.
Na kama kuna majaribu tunayapitia yanayotufanya tumkosee Mungu, kama wanafamilia tuwe tayari yale majaribu kumwambia Yesu, tusaidie kushinda haya majaribu.
And if there are trials we're going through that makes us go against God as the family members, we should be ready with the trials to tell Jesus, help us to conquer these trials.
Kitabu cha Waebrania inasema, Waebrania 2:18 anasema hivi: na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
The book of Hebrews says, Hebrews chapter 2, verse 18, it reads,
Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Nani? Yesu. Kwa hiyo ndani ya familia unaweza kujaribiwa, lakini usimkosee Mungu kwa sababu ya kujaribiwa kwako.
so within the family, you may be tested, but do not go wrong against God because of where you're tested.
Yuko Yesu wa kumwangalia, yuko Mungu wa kumwangalia, anaweza kukusaidia katika majaribu yako.
There is Jesus to look upon. There is God to look upon. He is able to help you in your test.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Siku zote mteule, elewa,
In all days, understand.
ndani ya familia ni vizuri wanafamilia kufahamiana chimbuko
Within the family, it is good the family members to recognize the foundation of your tribes.
ya koo zenu. Nini? Koo zenu. Tunakuja kuvunja madhabahu mbaya hapa.
We're coming to break the evil altars.
Lakini unajua mkeo katoka wapi?
But do you know where your wife comes from?
Usiniambie tu akatoka Iringa.
Don't say she's from Iringa.
Ametoka Moshi. Watanga hapo. Hapana.
From Tanga, no.
Ametoka Kilwa Lindi. Hapana.
From Kilwa and Lindi.
Ni wa Zanzibar. Usimjue juu juu.
Do not know them randomly.
Unamjua mumeo katoka wapi?
Do you know where your husband comes from?
Unajua imani iliyomlea?
Do you know the faith that brought him up?
Amelelewa kwenye imani gani?
What faith was he brought in?
Hiyo imani iliyomlea mpaka amefika wewe ukamuona ukamchukua. Unajua imejizatiti kiasi gani ndani yake?
Do you know how deep it is in him?
Unajua ina athari gani kwenye maisha?
Do you know what effect it has in life?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Yako mambo lazima mujifanye, hata kama mmekaa miaka 20 kwenye ndoa, hata kama mmekaa miaka 30 kwenye ndoa, hebu jifanyeni mbumbumbu kabisa, alafu muanze kama mnaanza upya.
There are things, even if you've stayed 20 years in marriage, even if you have 30 years in marriage, just make yourself foolish and start a newly and say, my wife, come here.
Mke wangu, hebu njoo tukae hapa. Hivi babu yako ni nani?
Who is your grandfather?
Mza baba na mza mama? Ehe. Alafu chimbuko la babu yako ilikuwa ni wapi? Hawa watu imani zao zilikuwaje?
How were these people's faith?
Babu yako alikuwa na wake wangapi? Bibi yako muulize.
Ask them all.
Na kila mmoja awe wazi kueleza chimbuko la kwao kama hajui janga hilo.
And each one should be open to explain of the source, even if they don't know.
Kama hajui chimbuko la kwao, hilo ni janga zito.
If they don't know the origin, that is a great calamity.
Utakuwa unakimbia kimbia kwenye maisha tu hivi.
You'll be running around in life.
Yaani unashika hapa unaacha, unakamata hapa unaacha, unashika pale unaacha, huelewi ufanye nini.
You're holding here, and then you don't understand what to do.
Wengi katika familia tumekuwa tukihangaika na kukata matawi badala ya kung'oa shina na mizizi.
A lot of them in the family, we've been struggling and cutting the branches instead of uprooting the roots.
Tunawashambulia tu watoto.
We attack the children.
Nimekazaa katoto kana kuwa kauni kauni aka. Hivi mke wangu ulikuwa na tabia kamepata wapi?
I begged him.
We mtoto, wewe hii umepata wapi? Mbona mimi na mama yako hatuko hivi? No.
How come my mother and I are not like this?
Usishughulike na tawi hilo. That is just a branch. That is just a branch. Hilo ni tawi tu.
It is just a branch.
Usishughulike nalo hilo.
Do not deal with it.
Angalia shina.
Look at the roots.
Angalia mizizi ilipo.
Look at the roots where it is.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.